Utawala. Kalonzo pia ameenda kwa Wakamba. Nataka kutangaza leo hapa, Kalonzo Musyoka amesema anataka kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, ni sawa. Rigathi Gachagua amesema anataka kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, ni sawa. Matiang'i amesema anataka kuwa rais wa Kenya, ni sawa. Sisi Waluhya, sisi tumesema hatutaki urais, lakini tuna book deputy president. So wewe Kalonzo, Gachagua, Matiang'i, mukae chini, mchague mtu mmoja. Wale ambao wanakosa wakuja wapange laini nyuma yetu. Na kwa United Opposition, I am proposing today we are fronting our son Edwin Sifuna awe deputy president. Mimi nataka kupropose leo hapa, nataka Waluhya ambao wako hapa mtuunge mkono kwamba kama Rigathi Gachagua atachaguliwa president, sawa, kwa United Opposition. Kama ni Kalonzo, sawa. Kama ni Matiang'i, sawa. Lakini kiti ya deputy president, we must give our son Edwin Sifuna aende akalie kwa hiyo kiti. Hiyo kiti Waluhya tumebook ya deputy president. Hapo sisi tumetumika miaka mingi. Kazi yangu mimi haiwezi kuwa kwenda kupigia watu wengine makofi, wapate president, wapate deputy, alafu jamii yangu ikae kando. In the united opposition, I'm bringing this conversation. The seat of the deputy president is reserved for us. Yule mtu atakuja kututoa kwa kiti ya deputy president atupatie upresident. Kama mnaona mapua ya Sifuna sio mzuri, mupatie Eugene Wamalwa. Kama mnaona masikio ya Eugene Wamalwa sio mzuri, mupatie Cleo. Mluhya ndio ni lazima akalie hiyo kiti. And also we want to tell the government, wakati mnachaguana huko William Ruto, sisi tunasema William Ruto, wewe kama unapenda Waluhya na uko serious, wewe si unakuwa president, deputy president, I'm proposing to you, patia Wycliffe Ambetsa Oparanya. Ukikosa kama upendi mapua ya Oparanya, patia Wetangula, hata kama anakuwa na longi kubwa ya material, patia yeye. Ukikosa Wetangula, patia Musalia Mudavadi. So that sisi Waluhya tutenge pande yote mbili.